Sasa leo bwana, kwenye masuala ya fashion, wale wakali wametupio bana, tunaye mwanadada Zuchu. Huyu ni moja kati ya watu ambao mi binafsi na appreciate sana linapokuja suala la kuvaa na kupendeza. Sio kuvaa tu, hapa nazungumzia kuvaa kistar. Sasa Zuchu this week ameachia ngoma yake kali sana, inaitwa Siji hiyo ngoma, na ukiangalia ile video utagundua kwamba bwana Zuchu hajaja kwenye muziki kwa ajili ya kucheza. Zuchu amekuja kufanya kazi, Zuchu amekuja kufanya kweli. Sasa kufuatia hiyo video, Zuchu ameachia mionekano yake, baadhi ya pictures ambazo alizipiga akiwa anafanya hiyo videos, na of course utaona outfit ambazo amezivaa kwenye hiyo ngoma, au sio bwana, ya Siji, na hapa utakuja kuelewa nini maana ya fashion. Kwanza kabisa tunaelewa kwamba Zuchu bana, Mungu amembariki vitu vingi, kampa kipaji, kampa nini, kampa nini, lakini inapokuja swala la kifua chake kinakaribia kuwa flat, yani hatupishani na mimi. Wanaburudika kweli kuona kumbe siko peke yangu ambaye na muonekano huu hapa, na enjoy kuona kuna wenzangu alafu hawajali wala nini. So kwa kifupi ni kwamba hatujali wala nini. So Zuchu ameachia baadhi ya mionekano yake ama mitupio yake, na moja kati ya mtupio ambao alitupia katika hiyo video ni huu hapa, ambapo kichwani amekula zake hiyo ni headband ya manyoya, siwezi kuita kofia kwa sababu hapo kati iko wazi. Of course tumeona sana watu wa magharibi wakiwa wanazivaa hizi headband kwa sababu ya kile kipindi cha baridi na winters. Sasa Zuchu amekuja na kuitia katika style, na kama unavyoona style yake amejaribu kumechisha na huyu ambaye amefanya naye collaboration hapa, ambapo anaitwa Indabakani. So hapa bwana akawa amekula mtupio wa white and blue jeans kama mnavyoona. Zuchu waga na unyamwezi mwingi sana, na kama unavyoangalia hapo kwenye picha jinsi ambavyo amejitahidi kumatch vitu vingi sana, kuanzia jewels, hizo miwani, nguo pamoja na vitu vingine kama hivyo. Ametisha. Lakini pia muonekano mwingine ambao I say amejua, yani ni amejua kupangilia mpaka na kera ni huu hapa. Huu ni muonekano ambao pia umefanya video kuwa nzuri sana sana sana. Kuna hii hapa, alafu kuna ile nyingine ambayo amevaa miwani ambayo iko na wavu ile. Sasa huu muonekano pia amematch na mtu ambaye amefanya naye collab, ni black. Kule tuliona white of course, na hapa tunaona black. Mimi nadhani hapa wasanii wanatakiwa kujifunza sana kutoka kwa Zuchu kuhusiana na swala zima la fashion, brand na vitu vingine kama hivyo. Unakuta msanii kwenye video anavaa nguo ambazo hazieleweki. Kama wewe hujui kujipangilia mavazi, ni afadhali utafute designer, afadhali utafute stylish aweze kukusaidia. Lakini kwa upande wa Zuchu ashajijua yeye yuko vipi na anapendeza na mavazi ya aina gani. Kwa hivyo ukiangalia katika hii outfit yake ya black utagundua kwamba ametisha kinoma noma, unyama ni mwingi. Nywele ni ya hela nyingi, wenyewe wanasema hiyo nywele hiyo ni ya hela nyingi, ndio hizi nywele za milioni 10, au sio? Alafu pia kuna huu muonekano wa hili koti kubwa sana la manyoya. Unao pia unajua haya makoti waga yanapendezeshaga sana video kiukweli, na kwa sababu hii sio video yake ya kwanza ya kuvaa makoti ya manyoya namna hii, kwa hiyo tushaona akiwa katika muonekano huu Zuchu waga anakuaga anapendeza kiasi gani. So hii ni outfit kama ya 4 hivi. Tumeshafikia outfit za ya 4. Okay. Lakini alikuwa na hii hapa outfit nyingine ya official, yani imekaa official street, tunaweza tukaipa hilo jina. Juu mpaka karibia na tumboni hapa ni official, kukatia tumboni kwenda chini ni kibadi. Wenyewe wanaita badi. Kwa hivyo hii ni outfit nyingine ambayo Zuchu alivaa katika hiyo video yake, na of course watu wana invest, nyinyi wenyewe mnaona ili walaji tuweze kupata kitu kizuri, macho yetu yaweze kuenjoy. Hapa hakuna mambo ya low budget, yani hapa ni hela inatoka ili ipatikane hela. Kwa hiyo hakuna ubaili. Simba yuko vizuri katika swala zima la kuhakikisha kazi za wasanii wake zinakwenda vizuri zaidi. Nadhani katika Tanzania nzima mtu ambaye anafanya hii kitu kwa usahihi zaidi ni Diamond Platnumz, ambapo anajitahidi sana kuinvest katika kazi za wasanii wake. Tumeshaona watu kibao wamejaribu kuwekeza na kufungua labels lakini zimewashinda. Sasa hivi nyingine zimefungwa na nyingine zimezorota kabisa. Lakini kwa upande wa Diamond bwana, waga anajitahidi sana kuboost, kupushi kazi za wasanii wake pamoja na za kwake mwenyewe, na hivyo basi kuifanya lebo iweze kuwa kubwa na iweze kuendelea kuishi kweli kweli. Bwana, hii ni outfit nyingine kutoka kwa mwanadada Zuhura.
Namtafuta msanii.
Aha.
Simba wants to say hi.
Oh, my king.
What's the level, my brother? I'm chilling. How are you? It's going well. Everything is
Okay, so hii ilikuwa ni katika wakati ule wa kushuti. Watu wanajaribu kujiandaa na nini, lakini Diamond waga anapiga simu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri location, watu wako happy, kazi inaenda poa. Kwa hiyo hii kidogo inasaidia kuweza kuongeza ile hari ya kuweza kufanya kazi nzuri ikiwa bosi ana follow up everything ambacho kinafanyika location. We ni nani ufanye kazi mbaya? Sasa kitu kingine ambacho nimekipenda kutoka kwa Zuchu ni kwamba yeye mwenyewe kwanza ni fighter, ni hustler, ni mtu ambaye anaijua kazi yake vizuri sana. Na ukiangalia hiyo video imefanyiwa location na nini, lakini linapokuja swala zima la kuhakikisha kinatoka kitu kizuri katika final editing, Zuchu anakuwaga yuko kipaumbele kuhakikisha kila kitu kinakaa katika mstari. Kwa hiyo hata editor wa video yake anakaa naye kama hivyo ambavyo nyinyi wenyewe mnaona hapo, anamwambia hiki sitaki, kitoa, hiki weka.
Nimekuwa placed, yani kama nimekuwa green screen alafu nikawekwa. Hiko ndo nachotaka ifeel, kwa sababu hivi inakuwa kama ina ukungu sijui.
Unajua ulielekea katika namba limits. Bora.
Okay, sasa
Tusiwe na formula ya kizamani.
kuna hii pia.
You see, this is the entrance I want. Unaona pale mwanzo, mwanzo kabisa. I want ile zooming ya kwa mbali ndo iwe opening yenyewe. Sawa? Ikianguka ianguke kwenye ile picha nilokuonyesha ya.
Sasa huyo ndo Mzanzibari, na hapo akijaribu kumwelekeza editor ili aweze kufanya kile ambacho yeye kiko katika kichwa chake. Unajua mtu unapofanya nyimbo yako unakuwa tayari kichwani una idea unataka iweje yani. Okay, tukiangalia ngoma nyingi za Zuchu jamani, kiukweli anafanya nyimbo design za watoto, za kitoto, yani zimekaa kitoto lakini zina vibe ile kinoma. Anyway, hii nayo ni outfit nyingine ambayo Zuchu ameweza kuivaa, na of course hii amefanyia tu challenge, haijaonekana katika video lakini imekaa kinamna ambayo ukimwangalia aliyevaa utatamani kuendelea pia kuangalia akidansi na utasikiza huo mziki. So hii ni promotion of the music strategies, na kiukweli katika hilo kwenye hilo Zuchu acheni tumpe maua yake, kwa sababu kwenye swala la kupromoti kazi hajatuangusha, yani yuko vizuri sana. Sasa kuna hii miwani hapa ambayo ameivaa Zuchu, kiukweli imekuja kuongeza sawa mama uji sawa, imekuja kuongeza ladha kiukweli katika hii video. Lakini pia anapokuwa nyuma ya kamera akitazama kinachoendelea mbele ya kamera kwenye video zake, waga anajitahidi kuweka vibe, anajitahidi kudirect watu pia. Zuchu ni mwalimu mzuri sana, tumeshaona pia akimfundisha Bi Khadija Kopa kule studio wakati wana rekodi wimbo fulani hivi kwa ajili ya chama cha siasa nadhani. Kwa hivyo Zuchu yuko vizuri katika kila engo bana, yuko vizuri kwenye ideas, yuko vizuri kwenye kuelekeza watu ili apate anachokitaka, na yuko vizuri kwenye kuhakikisha anawapa watazamaji ama walaji kile kitu ambacho anaamini kabisa watakipokea vizuri. Unajua kuwa mwimbaji ni jambo moja na kuwa muuzaji wa music, yani huo muziki ukaugeuza kuwa hela, ni jambo lingine ambalo watu wengi hawawezagi hilo. Wewe unaimba lakini muziki wako haukuingizii hela. Kwa nini? Kwa sababu hauko smart enough kuweza kufanya hivyo. Yes, so hizo ni outfit za Zuchu pamoja na matukio kadhaa ambayo yameweza kutokea wakati akirekodi hii ngoma ya Ai Mama Siji Uwe. Mimi mpaka hapo sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema ndugu zangu. Hakikisheni mnaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.